Masikio, tafadhali nakuomba. Nakuomba nisamehe. Sina ubaya na wewe. Mimi najua wewe ni mkubwa sana kwangu. Nimejikuta tunaingia kwenye matatizo. Nakuomba Masikio. Naomba niombe msamaha kwa mzee. Naomba msamaha kwa mzee Nganduka. Isije mkanizuru mimi.
We mjumbe wewe, mimi nilifanya wema tu kuja kukuletea hizi taarifa, lakini wewe hujajali kwamba wewe mtu mzima wala nini, kupu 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 kwenda kusema hizo taarifa. Ulitumwa? Na kuuliza ulitumwa? Mwangalie kwanza macho anavyonikodolea. Mimi nilifanya wema tu kuja kukupa hizi taarifa. Usitaki tuongee maneno ya mwisho tuonekana mabinti wa kijijini hapa hatuna adabu na kuheshimu mjumbe. Sasa basi, ukirudia tena nitachokufanya hautakuja kusahau maisha yako.
Wewe binti, una adabu, alafu inavyoonyesha hujafundwa kabisa. Kungu wako mpoteza muda tu kukufunda eh? Wewe mshenzi mkubwa.
Leti ungekuwa umefundwa wewe na ukasikiliza maneno ya kungu wako, usingenyanyua mbaliga zako hizo ukaenda kumwambia kikacholi. Wewe na kuheshimu. Mwangalie kwanza alipokaa pale. Eti kufundwa kufundwa, kufundwa nyoko.
Jamani, mume wangu pole. Kimekukuta nini jamani? Lakini yaani umeamka tu asubuhi po hivi. Hichi kijiji wanaendekeza sana ushirikina hiki. Mume wangu pole, utapona. Mimi kama mkeo nitajitahidi tu kukuhudumia ili upone. Natafuta njia hata kama kwenda kutafuta dawa za asili. Usijali, utapona. Ngoja niende nikatafute dawa za mitishamba ili mradi ukae sawa.
Masikio, hakikisha unapoenda kufikia ile maiti hakuoni mtu yoyote, maana mzee Katunga akasema ile maiti tufikie saa 8 mchana, jua la utosi. Hivyo basi fanya kama nilivyokuambia, maana sasa hivi wanajua mambo yetu yote tunayofanya hapa kijijini. Nadhani umenielewa. Nenda katekeleze nilichokuambia.
Kitala, kuna kitu naomba unisaidie, maana wewe ndio msaada wangu hapa kijijini. Kila mtu anajua kuwa familia yenu ni watu wenye nguvu sana. Sasa naomba unisaidie kitu. Mimi kuna mtu nampenda hapa kijijini. Nampenda sana Tango. Na nahisi unajua kuwa Tango kaoa. Sasa yule mwanamke wake nahisi kama amejua kitu hivi. Sasa naomba unisaidie kumkomesha. Na ikiwezekana hata umuue ili niishi vizuri na Tango. Maana sipendi hata kumuona yule mwanamke wake. Na ukifanikiwa ile, naweza kukulipa hela au kukupa kitu chochote chenye thamani kwangu.
Laiti ungejua maumivu ya mapenzi, usingethubutu kusema kitu kama hicho. Ila haina shida, mimi nitaifanya hiyo kazi yako. Ninachokisisitiza ni kwamba usije ukaenda kinyume na makubaliano. Unaelewa kazi yako ilivyo ni ngumu. Sasa isije nikaimaliza ile kazi alafu ukaanza kunizungusha kwenye swala la malipo, na kuhakikishia kuwa nitadili na wewe. Nadhani umenielewa vizuri.
Sawa, usijali kwa hilo. Kila kitu kitaenda sawa.
Sawa.
Hivi Tango, wewe ni mlinzi gani unajiita mlinzi mkuu hapa kijijini? Na ingalikuwa uelewi kinachoendelea hapa kijijini. Mpaka sasa hivi Kikacholi hamuoni ndugu yake. Na inasemekana haya yote ni laana yule binti mgeni. Na wewe bado upo unatangatanga tu mtaani. Hivi unategemea kitokee nini? Na wewe bado upo unajiita mlinzi.
Shilombe, hapo unaponiona nataka kufanya majukumu yangu, na huyu kijana unapomuona alipotea nyumbani kwao, nimempata huko msituni, na hapo unapotuona nampeleka nyumbani kwao. Na kuhusu ndugu yake Kikacholi, hiyo taarifa ningepewa mapema na ningekuwa tayari nishaitekeleza. Sasa sijajua ni majukumu gani ambayo wewe unataka mimi nifanye au una yako.
Kwa majukumu gani unaoongelea wewe? Naomba unisikize kwa makini. Naona kazi mshaanza kuwashinda. Tunachokitaka sisi wanakijiji, tunaomba mumfukuze huyu binti mgeni. La sivyo tutaandamana wanakijiji wote ili tumfukuze huyu binti wenyewe.
Ashakum sio tusi, ila tusi kumtusi aliyekutusi. Kwa upande wake yeye anaweza kawa ni matusi. Kitala, ndugu yangu, kitu ambacho nakifanya kwa upande wangu siwezi nikalizika nacho, sio sahihi kabisa. Siwezi nikajua kabisa moyo wako unasemaje, lakini moyo wangu mimi kama rafiki yako Unaumia kwa tukio ambalo unaenda kulifanya. Unajua kumuua mtu sio jambo rahisi kama unavyofikiria. Kwa ningeomba ujaribu kufikia mara mbili.
Nimekuelewa sana Chaso, lakini ukumbuke tuko kijijini hapa. Na nimeahidiwa mali na kitu cha thamani. Kwa upande wangu mimi naona kabisa kwamba endapo nitapata hiyo mali nitaongeza kwenye baadhi ya mali zangu. Alafu naona kabisa hii kazi kwangu ni rahisi sana. Kwa hiyo sioni kama kuna shida yoyote nikaifanya hiyo kazi.
Mali haina thamani yoyote kuliko utu wa binadamu. Kwa upande wangu mimi siwezi nikakwambia kabisa ukafanya hilo tukio. Leo hii naongea kama rafiki yako, ila na imani kabisa utakuja kunikumbuka. Endapo utalifanya hilo tukio, utakuja kukuta matatizo makubwa sana.
Mume wangu, nimekuita hapa kwa sababu moja tu. Nadhani unafahamu fika niligombana na baba yangu mzazi ili tuwe unioe. Lakini kwa hili sitolifumbia macho, kwa sababu nafahamu fika kuna kitu kinaendelea. Wewe na yule mwanamke aliyokuja hapa siku ile nyumbani akiwa anadai mifugo yake imewekewa sumu. Maana nimekutana naye huko, ila alichonionyesha ni dhahiri kuwa wewe na yeye kuna kitu kinaendelea. Sasa utahama.
Mke wangu, naomba unisamehe sana mke wangu, na nahisi kabisa kwa yule mwanamke anataka kuniharibia mimi ndoa yangu. Mke wangu, usinifukuze, nitadhalilika. Na unafahamu kabisa huwa nakupenda kiasi gani. Mke wangu, naomba unisamehe sana mke wangu.
Yaani siku nyingine sirudi kwa maneno, ni vitendo tu. Yaani ule kwangu, ulale kwangu, alafu nisumbue. Yaani humu ndani utahama.
Tango, nimefurahi sana kukuona, maana siku hizi natamani niwe nakuona kila wakati. Tango, ndoto ambayo huwa naiota kila siku sasa inaenda kutimia, maana mtu ambaye alikuwa ananiwekea kikwazo sasa hataweza kuniwekea kikwazo tena. Najua unafahamu fika kwamba mimi nakupenda kiasi gani. Inafikia hatua yaani hata kukaa pamoja na mume wangu ile sitamani. Muda wote nakuwaza wewe, akili yangu yote ipo kwako. Tango, nakupenda sana. Nahitaji muda wote niwe karibu na wewe.
Unamaanisha nini kuongea hivyo? Hivi una akili sawa sawa wewe? Kumbuka mara ya mwisho nilikwambia ile siku ilikuwa ni mara moja tu.
Sasa naona unaendelea kunifuatafuata. Mpaka sasa hivi ndoa yangu ushaitia doa. Na maanisha mke wangu ashafahamu kila kitu. Sitaki kurudia kosa. Naomba nisikilize. Baki na maisha yako, uniache mimi na maisha yangu.